Hello, kwa wewe ambaye unatumia simu yako na unaona inakula sana bando, bando linakwenda sana isivyo kawaida. Ngoja leo nikupe ujanja, nikupe tip moja ambayo inaweza kuja kusaidia kuokoa bando lako na kuokoa data zako, MB zako nyingi sana, na ukajikuta unaingia sehemu nyingi na unatumia kwa matumizi mengi sana. Hata ikiwa bando la buku, bando la 500 ukatumia siku nzima ama wiki nzima, kama vile ambavyo tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa ukitumia hapo mwanzo. So kama unatumia smartphone, hii tip ni ya muhimu sana. So angalia namna unavyofanya na nitakuelekeza hatua kwa hatua ili uweze kutumia bando lako dogo kwa muda mrefu. Hivi ndivyo ambavyo unaweza kufanya. So unakuja kwenye setting yako simu, baada pale utakwenda kwenye sehemu moja panapoitwa connection, utaingia hapo kwenye connection, lakini baada hapo tena utashuka hapa kwa sehemu ambapo inaitwa data usage. Hapa data usage unaingia hapo. Baada ya hapo kwenye data usage, unaona hapa kuna kitu kimeitwa inaitwa data saver. Mimi nimeset on, lakini wewe ukija hapa utaikuta iko off. So utakuta iko off kama hivi. So ukiingia utakuta iko off kama hivi. Maana hivi inamaanisha kwamba data saver, kwa maana bando lako linakuwa linashindwa kuji control, inakuwa linaenda zaidi ya vile ambavyo unafanya matumizi yako. So kama ukikuta iko off kama namna hii, utakuja utaiclick hapa na kuiweka on. So ukiweka on, kwa wewe ambao unaitumia Android, utakutana na hii notification hapo ya kuonyesha kwamba hii ni button ambayo inazuia ama inasaidia bando kutokwenda kwa haraka au kutokwenda kwa spidi sana, na kuweza kubalance bando lako ndani ya muda bado ndogo kwa ndani ya muda mrefu. So ukifanya hivi, unaona kabisa kuna notification hapa inaonyesha kwamba notification ambayo baada ya mnara hii kupanda, unaiona inayofuata. Hii inaonyesha kwamba hapo kuna hii icon ama hiki kidude hiki kama cha triangle inaonyesha kwamba hapo bando lako liko kwenye limit, yani kwamba bando lako linakuwa haliendi zaidi vile ambavyo wewe unatamani utumie. So kwa hiyo kwa kupitia hivi unaweza ukatumia muda mrefu sana. So unaona hapa nikitoa hii nikiweka hapa nikiweka off, alafu kija nikishusha hii, unaona hapa sioni ile icon yangu ya triangle, yani pembe tatu. Maana kwamba hapa bando lako linaenda zaidi ya vile ambavyo unakuwa umetarajia kutumia. Lakini hiyo nikikuwa nimeiweka kama unavyoona hapo, nikiwa nimeiweka, so unaona hata pia hapo tena ukishusha hivi unakuta tena inarudi, umeona. Kwa hiyo hivi ndivyo inakuwa inasaidia bando lako ku limit na kuwa ni unatumia bando dogo kwa muda mrefu sana. Hata ukitaka kuangalia, utaka kushare hii button ya wifi, hii hotspot. So ukija kuclick kuiwasha, ni automatic itakataa, itakwambia haiwezekani kunini, haiwezekani kuwasha kama unavyoona hapa anapokuambia, so can't use mobile hotspot, mobile data while data saver on, it's on. Kwa hiyo kwamba data saver iko on, so ukitaka utumie hii hotspot, so inabidi data saver uizime. So hivyo ndio ambavyo unaweza ukafanya na ukatumia bando lako dogo kwa muda mwingi sana, na inasaidia sana. Tumia bando lako dogo kwa matumizi mengi na kwa muda mrefu sana. So hii ndio chaneli yetu ya mtandaoni. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufika ndani ya channel hii. Lakini pia jaribu kuandika kwenye comment hapo nini ambacho unatamani tujifunze, nini ambacho unatamani wakati ujao hata nikuletee tena. So ni Mtandaoni, karibu sana, subscribe, share and comment kwa wakati huu, na ili tuweze kuletea kitu kilicho bora kwa wakati ujao. Asante, karibu sana.